Lakini viongozi wenzangu wameshatangulia tuliyoyafanya hapa kwa miaka 4 na aliyo miaka 4 ya Dr. John Pombe Magufuli yanaonekana, hayahitaji kujitangaza. Kitu kizuri kinajionyesha. Wakati tunakuja hapa mwaka 2015, kero kubwa tuliambiwa ni maji, si ndio? Na wengine mpaka walifikia Mgumba, wameshindwa watu, itakuwa wewe. Huu mradi uko tangu 2004, wamekuja wabunge kauacha, kaja mbunge kauacha, kaja mwingine kauacha, itakuwa wewe. Leo maji tunakunywa, hatunywi? Tunakunywa maji zaidi ya bilioni 2.1 Dr. Magufuli ametuletea. Lakini zaidi ya kituo cha afya cha zaidi ya milioni 400 kinajengwa. Lakini tumeletewa zaidi ya milioni 60 hapo, tunaboresha shule yetu. Lakini pia tunaendelea kuboresha umeme ushawaka pale umeme kwenye kijiji chetu cha Mtego wa Simba. Nataka niwaambie moja, maajabu na mapenzi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, anachotupenda watu wa Morogoro, hatuna cha kumpa zaidi ya kumwombea. Pasua pasua baba. Kabla hatujaingia madarakani, mapato ya halmashauri ya Morogoro vijijini yalikuwa ni milioni 538, ndio makubwa. Lakini chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli tumefikia zaidi ya bilioni 2.1, mara nne kabla hatujaingia madarakani. Ndio maana mambo mnaona nini yanafanyika. Sasa mziki hilo ndio funua ambao Mheshimiwa Rais kwa kutupenda watu wa Morogoro vijijini, wakati anaingia mkataba wa ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, zamani tulikuwa tunaita Stiegler's Gorge, ambao akasema nina watu kule, watu wa Morogoro wametunza mazingira haya, ukizingatia maji zaidi ya 70% yanayoenda Pwani, Morogoro, Dar es Salaam yanatoka wapi? Morogoro. Je, tunaweza kuwavuta nini jasho watu wa Morogoro? Kwenye mkataba ule wa ujenzi wa bwawa la umeme, Dr. John Pombe Magufuli ameweka kipengele kimoja ambacho kina maslahi mapana kwetu. Achana na manufaa mengine tutayapata kitaifa, lakini la kwanza, ile kampuni iliyopewa ujenzi kaambia lazima tuweke kipengele, utawawezesha vipi watu wa Morogoro kwa ajili ya kuwapa fedha za kuimarisha maendeleo kwenye jamii ile. Kwenye mkataba ule tunakwenda kupata zaidi ya bilioni 66. Bilioni 66 tukigawana na wenzetu wa Pwani mara mbili, sisi tunapata bilioni 32. Bilioni ngapi? 32. Maanake bilioni moja ni sawasawa na milioni milioni ziwe 1000. Sasa bilioni milioni ziwe 1000 alafu uzidishe mara 32, ndio mzigo unakuja Morogoro vijijini. Wakati sasa hivi tunapata bilioni ngapi? Nimesema 2.1, manake mara 15. Yaani ingekuwa sisi wenyewe bila Dr. Magufuli mradi ule wa Nyerere, miaka tulikuwa tunahitaji 15 tupate hela hizo. Leo zinakuja kwa mwaka huu mmoja. Alafu mtu mwingine anasema serikali ya Dr. John Pombe Magufuli haijafanya lolote kwa watu wa Morogoro. Ndio maana nimetangulia kusema hawa wenzetu waungwana, baada ya kuona mafanikio yote hayo, watake nini tena? Nini maana yake hela hizi tukizipata? Vituo vya afya tutajenga zaidi, hizi za kwetu tutajenga vingi zaidi, tutaboresha shule zetu za kata, tutaboresha shule zetu za high school, tutaboresha barabara zetu, kwa sababu hela ambayo tuipata kwa miaka 15 tunaenda kuipata mwaka mmoja. Morogoro itabadilika. Hizi ndio ilikuwa salamu za Mheshimiwa Rais, sema kawaambie kwa maendeleo yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na wao kwa busara kutafakari wasema hapana. Na mimi niwaombe sana kwa kweli, kwa sababu ungwana huu aliouonyesha, siasa za matusi, Siasa za maji taka hazipo. Sasa waje tuungane pamoja kujiletea maendeleo kwenye vijiji vyetu vyote sita vya hapa Mikese. CCM oye! CCM oye! Na wana CCM wenzangu na wananchi wa kata hii ya Mikese, baada wenzetu wameonyesha uungwana huu wa kutuunga mkono kupita bila kupingwa, ni jukumu letu sasa kuwa nao pamoja, tusianze kuwazodoa, tusianze kuwapa maneno ya kejeli. Ni kwa sababu wao wametambua kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli inawatumikia vyema wananchi, na kwa sababu inatuletea fedha kwa ajili ya utekelezaji wa maendeleo, hawa ambao waliochaguliwa au hawa watoa pichwa tarehe 25 baada ya kupita bila kupingwa, basi ndio watakuwa hawa ndio wawakilishi wa Dr. John Pombe Magufuli katika vijiji vyetu katika kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa ajili ya kuboresha.